Kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu.
Habari ya muda huu ndugu mtazamaji wa Jiko TV. Leo hii tulikuwa kwenye kongamano la CA limeanza leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2026. Wewe ndugu mtazamaji ambaye unatizama Jiko TV, leo hii watu wanaenda kuzungumza yale ambayo wameyapata kwa siku ya leo. Kwanza naanza na katibu wa DMS. Huyu ni mtu wa muhimu sana ambaye ametusababisha leo tuweze kumwabudu Mungu vizuri kwa usahihi na mambo mengine yameenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe katibu.
Amina kabisa, amina amina. Tunamshukuru Mungu ni mwema.
Amen. Na unajisikiaje kwa hii siku ya leo kushiriki kongamano hili?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu mimi kama kiongozi wa DMS kazi yangu ni kuhakikisha uimbaji umekaa vizuri. Kwa wenzetu wa CA walivyotualika hapa na sisi tumefika hapa, tumekuja kuweka joto letu hapo. Naamini wote mmependa sifa nini zilivyoenda pale, safi kabisa.
Amen. Upi umuhimu wa DMS kushiriki ibada ya CA? Kuna umuhimu gani?
Unajua sisi DMS hatuna washirika maalum. Sisi kila kinachoimba tunakuwepo hapo. Kwa hiyo tupo kwenye kipindi cha kutafuta na sisi washirika wetu. Kwa hiyo DMS tunaposhiriki kwenye matukio ya CA wanatuona na wenyewe wanajisikia vizuri. Mwazina, njoo na wewe, njoo na wewe hapa. Kwa hiyo wanatuona vizuri, wewe endelea. Mwazina naye huyu ni mwazina wa DMS. Yaani tumekuja full.
Yes.
Unaona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo tunaposhiriki kwenye matukio kama haya na wanachama wengine wenyewe wanaona, kwa sababu kwenye CA kuna kwaya za CA pale.
Yes.
Ile kwaya ile ndio sisi tunaitaka. Kwa hiyo tunapokuja huku tunapata na memba.
Mwazina unaitwa nani?
Naitwa Elena Edwin Ndimbo. Natokea katika kanisa zuri la TAG UVCC au njia panda kwa jina la zamani. Mimi ni mwazina DMS section. Haleluya.
Una lipi la kuambia watazamaji ambao hawajashiriki ibada ya leo kwenye CA huko?
Kwa kweli cha kuambia ndugu zangu, msipange kukosa. Mambo ni mazuri, yani mambo yanapikwa jikoni na yanaendelea kuiva. Kesho tunayapakua yote, hata yale ambayo hatukuwaza kwa akili zetu kwamba yatafanyika siku ya kesho. Usipange kukosa.
Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji.